Zaidi ya biashara, Kombe la Dunia ni sehemu ya kuonyesha vipaji. Wachezaji wanaonyesha vipaji na kila mwenye kipaji chake anakuja kukionyesha. Moja ya watu ambao wameonyesha vipaji ni wachoraji.
Katika kuichangamkia fursa hii, Warusi wote wake kwa waume wamejitokeza kuonesha vipaji vyao kwa kuchora picha mbalimbali ambazo wateja wao wanazitaka. Kwa mfano, baba huyu alitaka kuchorewa picha za wanaye akitumia simu yake ya mkononi kumrahisishia kazi mchoraji. Na huyu ni msanii mwingine anayetoa huduma ya kuchora kwenye miili ya watu. Lakini mkali kuliko wote ni huyu bwana. Yeye huchora picha anazobuni mwenyewe, lakini ufundi na vifaa anavyotumia vimemfanya awe maarufu sana na kuvutia umati wa watu kushuhudia kazi zake.
Okay, katika wachoraji ambao wamevutia hapa ni huyu bwana hapa ambaye watu wengi wamekuja wakimshangilia na mwenyewe amepiga makofi. Hi mister. What's your name?
Okay. My name is Zhenya.
Mr. Shena, how is your business here?
It is a spray art paint in St. Petersburg, behind Nevsky Prospect, and it's my life, it's my profession, and I'm very glad what I do it.
Kazi yake ni uchoraji, ni kazi yake rasmi ambayo anaifanya kama inamuendesha maisha na anaifanya katika eneo hili ambalo Nevsky Prospect. Prospect katika lugha yao hapa ndio mtaa, na huu mtaa ndio yeye anaicholea. Does it pay?
The business is very good. He bought a new car 2 days ago, Mazda 6. He lives near Kazan Cathedral on Bolshaya Konyushennaya Street. His business is very good.
Anasema biashara ni nzuri na hivi karibuni amenunua gari kutokana na biashara hii. Sasa nataka kujua ni kwamba biashara hii inafanyika kipindi hiki tu cha Kombe la Dunia au yamekuwa akifanya kila siku? Is it because of the World Cup or he used to do this business throughout his life?
He moves his business through his life, but in World Cup he can show his pictures to all over the world.
And I can to show my picture people of all country. I see a man who was in Spain, Portugal, and he said me what he never saw this picture.
Anasema picha zake anazionyesha kwa watu wa dunia nzima. Kuna watu wametoka Ureno, wametoka Hispania na wamesema wameona picha hizi katika ambazo hawakuwahi kuona hapo kabla katika maisha yao. Last question. After the World Cup, do you think we are going to go on with this business?
Yes, it is. There is World Cup in Russia or no? My business is every year I'm here, and but in this year is very good because many people go to our country and it is amazing. Okay.
Kwamba biashara hii imekuwa ikifanya kila siku, lakini mwaka huu wa Kombe la Dunia biashara imekuwa nzuri zaidi kwa sababu watu wengi wamekuja hapa na wamekuwa wateja wake. Basi hii ndio faida ya Kombe la Dunia kuja hapa Urusi, na watu mmoja mmoja wamekuwa wakifaidika na hata serikali imefaidika vya kutosha.
Warusi ni watu wakarimu sana. Baada ya kuona watu wengi wamekuja pale na kamera ya Azam TV, wawakilishi pekee wa Afrika kwenye Kombe la Dunia wako hapa, akatoa zawadi kwa Watanzania.
Na hii ndio zawadi yetu tumepewa hapa Kwa ajili ya Watanzania wote na itaonekana, na hii sio zawadi ya sisi hapa tuliopo Azam TV, lakini ya Watanzania wote.
Huyu ni Costa Maro, mpiga picha na mhariri picha wa kazi zote hizi, naye akapewa ya kwake. Wakati tukitafakari kuhusiana na mambo yalikuwa yakiendelea hapa, akatokea msanii mwingine ambaye akakaa pembeni yetu na kuanza kuchora tu, akimchora kila anayemwona mbele yake.
Katika timu yetu ya Azam TV, bahati hiyo iliangukia kwa Patrick Nyembera. Akamchora, anamwangalia, anamchora, anamwangalia. Na mwisho wa siku hii ndio picha iliyokuja kuonekana.